Tumefika salama hapa kwenye mji wa Sousse, mji ambao kikosi cha Young Africans kinaweka kambi ya siku mbili kabla ya kurudi mji mkuu wa Tunisia pale Tunis, ambako ndiko makazi ya Club Africain, na pale ndiko ambako utachezwa mchezo wetu marudiano wa kombe la shirikisho la CAF. Hapa Sousse tumeingia majira kama ya saa 9 hivi kwa saa za hapa, ambazo kwa Tanzania ni kama saa 11 hivi. Tumepishana masaa mawili, huku pakiwa saa 1 basi Tanzania anakuwa masaa mawili mbele. Safari ya Dar es Salaam ilikuwa nzuri. Tumetoka Dar es Salaam tukaunganisha ndege tukafika Dubai. Dubai tuliingia usiku kama saa 2 hivi toka mchana wa saa 9 pale Dar es Salaam. Kwa hiyo ni safari kama ya masaa 6 hivi kutoka Dar es Salaam kuja Dubai mpaka kufika hotelini. Kwa tukikaa pale hotelini na kikosi kipumzika pale kwa usiku mmoja, na leo kufika asubuhi kwa maana ya saa 2 kamili asubuhi timu ikaanza safari kuelekea uwanja wa ndege na kupanda ndege kuja hapa Tunisia. Umbali wa kutoka Dubai mpaka hapa Tunisia ni masaa kama 7 hivi kutoka pale Dubai kuja hapa Tunisia. Na baada ya kufika pale Tunis tukachukua usafiri mwingine wa basi ambao umetuchukua takriban masaa 2 kutoka pale Tunis kuja hapa Sousse. Huu Sousse ni mji ambao uko nje kidogo ya jiji la Tunis. Nashukuru Mungu kikosi kimefika salama, na kama unavyoona hapa timu inaendelea na mazoezi kujiandaa sawa kujiweka sawa kwa ajili ya mchezo wa siku ya tarehe 9. Morali ipo juu sana, wachezaji wanaonyesha kuwa tayari nao mchezo. Hatujapata changamoto yoyote ya kiafya ya mchezaji yoyote mpaka tumefika. Changamoto kubwa ambayo unaiona hapa ni mabadiliko ya hali ya hewa. Hapa Tunisia baridi ni kali kweli kweli kulinganisha na hali ya hewa hapa Dar es Salaam. Na kutokea hapa El Mourad Palace kwenye uwanja wa mazoezi ambao kikosi cha Young Africans kinafanya mazoezi yake ya kwanza baada ya kutua hapa Sousse.